Now, the backbone of Kenya's 100 billion shilling flower industry is struggling. The Kenya Plantations and Agricultural Workers Union, that's KPAWU, has issued a warning. A combination of aggressive double taxation and a climate-driven housing crisis in Naivasha is pushing investors out and workers into misery. If the current tax trajectory continues, thousands of jobs in the flower industry could be relocated to regional competitors like Ethiopia.
Political wings wameua viwanda kupitia kwa wao wenyewe. Hakuna sahi Kenya, hakuna investors wanakuja Kenya kupitia kwa matamshi yao, kuleta tension kwa nchi, kuweka taxes juu ambazo investors wengi wanatoroka, hawataki kufanya. Hawa employers pia wanapitia changamoto ya kwamba taxation, ukiangalia maji yenye anatumia akilipa, serikali inachukua pesa mingi sana, electricity inachukua. Sasa unapata even employer ana struggle na wale ndio unaona wanahama, wakihama Wakenya watabaki bila kazi. That's unaona watu wengine wanaenda Tanzania, even kwa mambo ya flowers hii Uganda pia imepick up, inaweza pita Kenya kwa sababu serikali imeweka incentives za kuattract. Ndio tunaomba wanasiasa waweke attractive incentives za kusustain hizi kazi.
Let us work together to make sure that members wetu ambao wa plantation in Naivasha, there are terms and conditions ambapo tunapigania through the CBS zimekuwa enhanced. Let us move away from the politics.
Still in agriculture, a Kiambu farmer